Ndugu zangu, nipende kukusalimu kwa jina la Yesu. Niendelee na utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Na Mathayo 6:31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Na mengine yote mtazidishiwa. Hiyo ndo kazi kubwa tulionayo watu wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Leo nitazungumzia upendo. Jua ukiwa unafanya tendo la upendo huwa linawakilisha umo kwenye upendo, unakuwa unautafuta ufalme wa Mungu. Kama nilivyoelezea session iliyopita au vipindi vilivyopita, nikasema kwamba kutafuta ufalme wa Mungu ni pale ambapo unafanya wema wingi, unafanya unagusagusa kila sehemu, unawasaidia watu, unafanya vizuri katika jamii unayoishi nayo, unamtazama ndugu yako kama nafsi yako, unafadhili watu, aumizi watu wengine, au tendei mabaya watu wengine, unakataza watu mabaya wengine. Huo ndio kutafuta ufalme wake. Kadri unavyowabadilisha watu, sababu ufalme wa Mungu ni pale ambapo utawala wa Mungu unatawala katika mioyo ya watu, lakini pia unatawala katika maisha ya watu. Ina maana tunapoendelea kuitangaza Injili, watu wakabadilika, wakawa na maisha yale ya Kristo ambayo alitaka watu wote tuwe nayo, ni pale ambapo tutafanya watu wote wakibadilika kuwa na maisha au kuwa na namna za kuishi katika kumtazama mwingine kama nafsi yake bila kutendeana ubaya. Watu wote wakifikia viwango hivyo, hapo ndipo ufalme wa Mungu unaweza ukatawala. Kwa hiyo tafuteni ufalme wake na haki yake, maana yake ni kuendelea kufanya vizuri, kunena vizuri. Unavyotenda vizuri wewe, ninavyotenda vizuri mimi, tukibadilisha watu wengi wakabadilika, Yesu akatawala katika maisha yao, au Mungu akatawala katika maisha yao, na wote wakabadilika wakawa na utu ule ambao ni utu wema, automatically tutaenda kuongozwa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hapa leo tumuone huyu, tusome somo fulani hapa ambalo Yesu alikuwa anawafundisha watu katika hii Mathayo sura ya 5 mstari ule wa kuanzia 45 44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hapo ndo kuna mtihani kidogo, lakini Yesu au neno limetutaka tuwe hivyo. 45, ili mpate kuwa wana wa Baba aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake wote wema na wabaya. Huangazia jua lake wenye haki na wasio haki. Yaani Mungu anatuangazia jua wote, na sisi pia inabidi tuangazie, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Inabidi tuangazie wema na wenye haki na wasio haki. 46, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Yaani tukiwapenda wanaotupenda sisi, hapo tutakuwa na thawabu gani? Ndio maana anasema tuwapende wale adui zetu na kuwaombea. Hiyo ndio formula ya kimungu. Humo ndio unatafuta ufalme wa Mungu. Huko ndiko kutafuta ufalme wa Mungu. 47, tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Tunatenda tendo gani la ziada tukiwaamkia au tukiwahangaikia wale ambao wanakuwa ni wale ndugu zetu wa karibu, ni marafiki zetu tulioivana, ambao wanaweza wakatupa vitu na sisi tukawapa. Yaani maana yake hapo hatutatenda jambo la ziada. Msaada mzuri ni ule ambao tunautoa kwa mtu yule ambaye hawezi kuturudishia, na huo ndio upendo wa kweli. Humo ndipo tunautafuta, huko ndiko kutafuta ufalme wa Mungu. Tunaendelea hapa 47, hata watu wa mataifa je, hawafanyi kama hayo? Hata watu wa mataifa hawafanyi kama hayo. Hata watu wa mataifa na wenyewe wanafanya hivyo. Mtu akikupa na wewe unampa. Lakini sisi waliomkiri Kristo, walio ndani ya Kristo, wanaoishi maisha ya Kristo, tunatakiwa tuwapende wale ambao hawatupendi, au tuwape wale watu ambao hawawezi kuturudishia. Mwisho wa 48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tutakuwa wakamilifu baada ya kuwapenda adui zetu na kuwaombea wanaotuudhi. Tutakuwa wakamilifu. Yaani hicho ndio kitu cha ziada ambacho tunatakiwa tukifanya sisi ambao tumo ndani ya Kristo, na huko ndiko kutafuta ufalme wa Mungu. Na maana tukiwapenda wale, ukimpenda au ukimtendea wema yule mtu ambaye anakuudhi, yule mtu ambaye yeye Yani ni adui yako, unampalia makaa ya mawe kichwani mwake, atakuwa anajiuliza hivi huyu mtu kwa nini amenifanyia hivi? Automatically ataenda kubadilika. Tukibahatika kuwatendea wema watu wabaya, watu ambao wanatuona kama vile sisi ni maadui, tukiwatendea wema hao, hilo ndio tendo la ziada. Hilo ndio tendo la ziada, na hiyo ndio Ukristo, na hiyo ndio maisha ya Kristo, na hiyo ndio lifestyle au maisha ambayo aliyataka Yesu tuyaishi. Kwa hiyo umo katika kufanya hivyo ndimo tunautafuta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko umo katika kutenda wema, kutenda haki, kutenda kwa upendo, lakini pia kutenda kwa uaminifu, uvumilivu. Ndimo unautafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote hapo tunaweza tukazidishiwa. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaenda kusoma hapa kuanzia hapa Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari hata wa 33 hadi 48 mstari wa mwisho. Utajifunza mambo mengi, lakini pia unaweza ukasoma Mathayo hii 22 utaona hapo na 25. Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo ikiwa pamoja nanyi, na mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.